Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Television, Azam Sports 2. Karibuni tena kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili unakuwa nami Mahmoud Zuberi hapa, na kama ilivyo ada katika awamu ya kwanza tunakuwa na gwiji aliyewika katika anga za kimichezo nchini kwa miongo kadha iliyopita. Na leo hii kama tulivyoahidi tutakuwa naye tena gwiji wa Tanzania wa mpira wa miguu Zamoyoni Kondo Mogella, Golden Boy enzake maarufu kwa jina hilo, ambaye tunajaribu kumalizia pale tulipoishia katika mahojiano yetu ya awali wiki mbili zilizopita. Zamoyoni Mogella, kaka yangu, karibu tena katika studio zetu za Azam Sports 2.
Asante sana, nashukuru.
Habari za Morogoro?
Morogoro kwema.
Tupiane dili mkubwa.
Adili kilimo tuko. Mimi mjasiriamali niko shamba.
Sasa inabidi na wadogo zako tushike mkono mapema.
Haina shida. Kwetu unajua mapoli mengi tuko.
Naam. Kweli kweli kweli. Bila kupoteza muda, tuanzie pale tulipoishia wiki iliyopita. Nadhani watu wanakufahamu sasa kwamba wewe ni Zamoyoni Mogella, mchezaji mkubwa wa Tanzania, mmoja kati ya magwiji unaweza kujivunia katika nchi yetu. Umecheza Simba, umecheza Yanga, ukitokea Morogoro, umecheza professional Kenya na Falme za Kiarabu. Umekuwa mchezaji tegemeo wa timu ya taifa kwa miaka ya 80 na 90. Watu watakuwa wanafahamu hilo. Sasa tuanzie tulipoishia wiki iliyopita, na kwa muktasari tu ningependa uniambie kwamba baada ya kuitumikia Simba kwa kipindi kirefu sana na kuwa mchezaji alama ya Simba ukahamia Yanga, siku za mwanzoni maisha yako pale Yanga yalikuwaje?
Ndio.
Ukiwa unajua kabisa umekwenda katika tamaduni tofauti, kila kitu, hata mavazi pia. Siku za mwanzoni maisha yako yalikuwaje? Wewe unavyohisi na unavyodhani watu wanavyohisi kuliko wewe kwa ujumla, dhana fulani, namna fulani hivi.
Ilikuwa ni ngumu kwa kweli. Ni ngumu sana siku za mwanzo kwa sababu unajua kama nilivyoongea awali, mimi ni Simba.
Ndio.
Tena Simba wa kweli kweli.
Ndio, ndio.
Lakini sasa unajua kabla hujafa wanasema hujaumbika. Na mimi nilishaweka kwenye nafsi yangu kwamba zile jezi za njano na kijani sidhani kama nitakuja kuzigusa. Lakini ya Mungu ndo mengi. Ikaja kutokea nikaenda Yanga, lakini nimekwenda Yanga kwa kulazimishwa. Sio kwamba kwa mapenzi. Na kwa sababu na maudhi, yani nitoe mfano kama vile huyu kijana nani Ajibu.
Maudhi. Maudhi. Ajibu.
Amekwenda Yanga kwa kupelekwa, yani kalazimishwa aende. Lakini sio kwa nafsi yake.
Yupo kazini unamharibia huyo kijana.
Hiyo iko wazi. Unajua viongozi wetu ni matatizo. Mifano iko mingi. Kwa mfano kule Yanga kulikuwa na watu walikuja Simba na wao kwa kulazimishwa. Unajua viongozi wetu matatizo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Lakini sasa siku za mwanzo ilikuwa ngumu kwa marafiki, kwa familia yangu, kwa kila kitu. Lakini kwa sababu ni kazi, ilibidi nipige moyo konde. Baadaye watu walikubali. Lakini ni ngumu mpaka yani kuwafanya watu wakubali. Inabidi ujitoe na uwe na uelewa. Lakini nashukuru Mungu alinisaidia.
Umezungumza swala la Ajibu. Zamoyoni Mogella alikwenda Yanga katika umri wa kumalizia mpira wake.
Ndio.
Kama unaamini kweli Ajibu ni mchezaji mpenzi wa Simba, ameenda Yanga mapema sana, ataweza kurudi huku ama ndo atakuwa Yanga sasa moja kwa moja? Kama unaamini kweli yeye ni
Unajua nyakati zinabadilika. Na bado kijana anaweza kaitumikia ile muda wake ukisha, anaweza karudi. Kwa sababu nafikiri bado ana nafasi ya muda mrefu sana ya kucheza. Na pengine anaweza kuwa na mahitaji bado kwenye Simba. Na akarudi, na Simba ni nyumbani kule. Kwa hiyo mimi sidhani kama kutakuwa na kipingamizi.
Sawa. Hizi habari za mchezaji huyu Yanga, mchezaji huyu Simba zipo muda mrefu sana. Mimi nakumbuka wakati fulani kuna wachezaji walikuwa wanasajiliwa Simba, ambia huyu kaja huku lakini huyu ni wa huku. Mmoja wapo ni Edibili kama utakumbuka, Edibili na Sekilojo Chambua.
Ni kweli. Ndio.
Walikwenda Yanga sema hawa Simba, na kuna watu waliingia Simba kama Hussein nakumbuka sema Hussein huyu
Yeah. Hiyo ipo. Hiyo ipo. Sijui nitoe mifano vipi. Kwa mfano wakati tunacheza kuna mtu marehemu sasa hivi alikuwa anaitwa Ezekiel Grayson.
Sawa sawa, Juju Man, babake Aunty Ezekiel.
Jujume. Yeye ni Simba lakini alikwenda Yanga kwa sababu fursa ilipatikana.
Alianzia Yanga.
Alianzia Yanga lakini mwisho wa siku alikuja kumalizia Simba. Kwa hiyo hayo yanatokea, na unajua kwa nyakati hizi zimebadilika, soka imekuwa ni kazi, ni ajira. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi ile kuangalia mapenzi, ushabiki imepungua sana. Sababu mtu anaweza kwenda kucheza Yanga au Simba wakati zile yale mapenzi ni tofauti, lakini kwa sababu ni ajira, ni kazi, amepata fursa na anakwenda kuitumia.
Sasa.
Nataka uniambie siku ya kwanza kabisa umeshamalizana na marehemu Gulamali, mmeshakubaliana wewe ni mchezaji wetu sasa Yanga. Unakwenda kuvaa jezi rasmi ya Yanga mazoezini, sina shaka sana, lakini siku ya kwanza kuvaa jezi rasmi ya Yanga ulijisikiaje? Unaishika, unaivaa jezi ambayo ulisema hutaivaa? Hebu nisimulie wewe mwenyewe siku ilikuwaje siku hiyo?
Unajua mimi kuvaa jezi ya Yanga kwa mara ya kwanza ilikuwa ni Zanzibar kwenye Eastern Central. Nafikiri ilikuwa mwaka 92 mwishoni.
Ndio, ndio.
Na wakati nakwenda kwenye kempu ya Yanga pale kulikuwa iko hoteli moja ya Uwanja wa Amani pale. Kuna hoteli pale ndio Yanga walifikia.
Ndio, ndio naikumbuka, ilikuwa inaitwa Amani Hoteli, ndio.
Amani Hoteli, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hata ile kuwa pia pale kwenye ile hoteli wachezaji wengi wa Yanga walishtuka kwanza, kwa sababu wengi hawakuwa na imani yani.
Hakuwa na imani, ndio.
Ni kama huyu mtu kweli anaweza kuja huku. Kwanza waliona kama nimekwenda kutembea tu, lakini walipoambiwa huyu mwenzenu wengi walishtuka.
Ndio. Mwenzenu.
Nafikiri ambao walikuwa na mimi, kilichonisaidia kuna watu wa karibu walikuwepo, walishatangulia kule. Kwa mfano Omari alikuwepo, Omari Hussein, marehemu Hamisi Gaga walikuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo hao walinipa company kidogo nzuri, na mwingine nani nilimsahau, marehemu Method Mogella.
Marehemu Method Mogella huyu hapo.
Wale walikuwa kule. Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo ile company kidogo na mimi ilinipa nguvu. Lakini ilikuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu, mechi yetu ya kwanza tulicheza na KTM ya Kenya.
KTM ya Kenya. Ndio.
Na kwa tuliwafunga 3. Bahati nzuri goli la kwanza alifunga mimi. Sasa nikajenga imani kwao kwamba do, huyu kweli kaja kikazi.
Okay.
Lakini mimi mwenyewe wakati navaa jezi na niko kwenye line ya pale Amani Stadium, nilikuwa najihisi kama naota niko usingizini yani.
Uamini kinachotokea.
Sikuamini yani. Yani ilibidi sasa nijitengeneze kisaikolojia kwamba ndio ishatokea. Na unajua mashabiki wa Simba walikuwa wanapiga kelele sana, matusi, lakini nilimuona marehemu Hamisi maskini yani alikuwa mnyonge kwa sababu tulikuwa tunatukana mimi na marehemu Gaga.
Gaga. Na mlikwenda naye pamoja.
Hapana, alitangulia yeye.
Ila itangulia.
Yeye alianza kwenda karibu msimu mzima.
Sasa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikawa najaribu
Rafiki yako huyo marehemu Hamisi Tobias Gaga hapo yuko na Charles Hillary.
ya hii Bwawani Hoteli.
Bwana hoteli hapo.
Kwa hiyo bahati nzuri ile mechi ndio tukashinda 3. Na goli la kwanza unajua siku zote mashabiki ukitaka kuwanyamazisha huo unafanya vitendo uwanjani. Kwa sababu wao wanajaribu kupiga kelele kukuchanganya. Sasa ukikubali kuchanganya ina maana na kiwango chako pale unapoteza uwanjani.
Sawa.
Kwa hiyo ni kuwanyamazisha, ni kuperform.
Ilifika wakati ukazoea na ukaanza kujihisi Yanga uko nyumbani?
Kwa uzoefu wangu na umri niliokuwa nao ilikuwa kitu rahisi sana, kwa sababu nilikuwa najitambua, alafu nilikuwa najaribu kusoma mchezo kwangu ilikuwa rahisi. Na kama nilivyoongea awali kwenye programu yetu iliyopita, Yanga kulikuwa na vijana yani upcoming wengi, ndio kina Lunyamila, kina Mohamed Hussein, kina Saidi Mwamba Kizota, vijana wengi sana. Mimi nilikuwa nakwenda kumaliza. Kwa hiyo ilibidi nijibadilishe mfumo wa kucheza, kwa sababu Simba mimi nilikuwa mfungaji. Kwa hiyo Yanga kule, kwa sababu vijana nao wanataka kufunga, mimi cha kufanya ilikuwa kuwalisha tu wale, kuwapa pasi, na kweli pasi zilikuwa za uhakika, kwa sababu ukimpa pasi mtu inakuwa nusu ya goli, ni yeye sasa kumaliza.
Kufunga. DHL.
Unajua ma striker nao siku hizi wanapata shida sana, walishaji hakuna kama zamani.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani Sile Said Mzirai, kwa sababu ile akuta DHL, ile kampuni ya kusambaza sambaza vifurushi, namna ambavyo ulikuwa unasambaza zile pasi.
Yeah. Ni kwa kweli.
Naam, pamoja na uwezo wako mkubwa, mchezaji mkubwa sana. Yaani Mogella ni jina kubwa kwa watu wengine, Mogella ndo maana ya mpira, sivyo? Lakini katika historia yako ya kucheza mechi za wapinzani wa jadi ulifunga goli moja tu, na nakumbuka ilikuwa Julai 14 mwaka 84 katika sare ya 1-1. Ulianza kufunga dakika 17, Abedi Mziba akaja akazalisha dakika 39. Ndio goli hilo Mogella tu umefunga.
Hapana, walianza kutufunga wao
Mogella mzima goli moja tu miaka yote. Walianza kutufunga, walianza kuwafunga wao.
Yanga.
Ai, mlianza nyinyi ni dakika 17 kama utakumbuka vizuri. Wewe ndio ulianza kufunga.
Hapana. Mimi na memory nzuri kwa hiyo mechi ya Yanga. Kwa sababu gani? Nilikuwa kikombe cha Radio Tanzania. Na hilo goli nilirudisha dakika za mwisho sana, na pasi ilikuwa kutoka kwa Nico Njoole.
Goli moja tu lakini.
Goli moja tu. Unajua kwenye kipindi kile nilikuwa na wakati mgumu sana, hasa tunapokutana Simba na Yanga. Unajua mechi zile tofauti na nyakati hizi. Simba na Yanga miaka yetu ile mlikuwa mnaweza kwa mwaka mzima mkakutana mara mbili. Yaani mara mbili ndio mmekutana sana.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kukuta pilika pilika zake, kashikashi zake miezi miwili kabla huko mitaani kila mahali unajua kabisa kuna mechi ya Simba na Yanga. Tofauti na nyakati hizi. Unajua nyakati zinabadilika kama nilivyokuambia. Sasa hivi Simba na Yanga kwa mwaka wanaweza kucheza hata mara 6. Kwa hiyo ile ladha ile na ule msisimko kama wa zamani umepungua kidogo. Kwa hiyo zile mechi zilikuwa na maandalizi makubwa na kukamiana sana. Kuna mechi nafikiri ya mwaka 84 ndio ilinitoa mimi na meno mawili huko.
Jino. Ndio.
Ile mechi ilikuwa vita.
Nikumbushe hiyo mechi ya mwaka 84 ilikuwa iliishaje? Hebu tusimulie hiyo mechi vizuri sana.
Hiyo mechi nayo ilikwisha kwa draw ya 1-1. Lakini nafikiri Yanga walichanganyikiwa sana. Kama refa maamuzi yangekuwa mazuri, tulikuwa tunawapiga hata 5, 6 kwa sababu concentration walikuwa hawana.
Ngewapiga.
Kwa mfano hii foul nilifanywa mimi. Mguu mmoja alipigwa masha hapa kwenye paja. Na alipata stitch karibu 6 8 hivi. Mpira ukaenda kwenye nyavu. Goli. Refa anasema ipigwe foul kuelekea kwetu. Unaona? Kwa hiyo mechi ilikuwa kukamiana sana na nakumbuka niko chini.
Aliyekuumiza wewe na kung'oa meno ni nani?
Sasa watu najua wanashindwa kupambanua. Wanasema ni Chama, hapana. Huyu alikuwa Kinya alionikanyaga mimi hapo. Ndio huo mguu mmoja alinikanyaga mimi, mguu mmoja ukaenda kwa beki wake Amashi kwenye paja.
Kinye. Ndio. Alikuwa ana fujo sana yule jamaa.
Ndio soka ya kizamani unajua, ukiwa nyoro nyoro, ukiwa mwoga huwezi kucheza. Kwa sababu watu walikuwa makatili sana. Inabidi ujitoe na uwe mgumu kidogo. Sasa hivi mpira uko laini sana.
Lakini baada ile mechi vyombo vya habari vyote vikaendelea kuripoti kwamba ni Chama ndo alimuumiza Mogella.
Hapana. Kwa sababu mimi wakati niko chini napata huduma, Omar Hussein na nani huyu? Charles Master wakawa wanamlalamikia goalkeeper wao.
Charles Boniface. Wa Morogoro wenzio hao. Uzalendo.
Na yule bwana akawa anajibu hakuna undugu hapa, na anawatukana wale wenzake.
Tokeni zenu hapa.
Hakuna undugu. Lakini wao iliwaumiza na wao kwa sababu faul ilikuwa mbaya sana. Kwa mfano ingenipata area hizi na maana kipofu, alivaa viatu vya chuma vile.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu baada ya kupata huduma nikajiangalia mwili wote niko salama.
Six men walikuwa wanaita.
Kwa hiyo nikaona hakuna sababu mimi ya kutokuendelea na mchezo.
Meno ya chini yameng'oka mawili ukaruka mwisho.
Ya huku mwisho huku yamekatika. Na unajua tulikuwa na umoja. Sasa na wenzangu walikuwa na matumaini sana na mimi nikiwepo.
Yeye mwenyewe Hamis Kinye alifuata hata kukuomba radhi hivi labda katika mchezo au ndo alikuwa na munkari wa mechi?
Hapana. Hapana.
Hata baada ya mechi.
Na yeye huwa na munkari kwenye mechi kweli. Hakuwa na time kabisa.
Hata baada ya mechi.
Hata baada ya mechi.
Hadi leo tunavyozungumza.
Tunaongea vizuri sana kwa sababu yeye tulicheza pamoja Tumbaku Morogoro.
Ilikuwa okay.
Kwa hiyo yeye wakati anakuja Yanga mimi nakuja Simba.
Na anakujua vizuri.
Lakini uwanjani huwa na majazba. Ni mtu namfahamu. Na kwa maforward waoga waoga makipa kama wale hawasogelei.
Tunao makipa wa aina hiyo siku hizi.
Sasa hivi hakuna, sidhani. Mpira sasa hivi umekuwa kistaarabu sana tofauti na zamani.
Sawa sawa. Na ukiwa Yanga Zamoyoni Mogella, Machi 27 mwaka 93 ulitoa assist 2, Said Mwamba akafunga magoli yote mawili, Yanga anashinda 2-1, goli la Simba anafunga Edward Chumila. Wewe ndo ulikuwa ulihukumu Simba kifo. Ulijisikiaje siku timu yako, kwa sababu mwisho wa siku mpira ni starehe?
Unajua kwangu mimi kwa sababu nilikuwa niko kazini pale. Na unajua kama nilivyosema mwanzo, siku za mwanzo nilipata matatizo sana na mashabiki wa Simba, jamaa zangu, matusi ili kunichanganya kichwa. Sasa kama nilivyoongea mwanzo, dawa ni kutulia na kufanya kazi kwa uhakika. Wananyamaza tu wenyewe. Na ndio ilivyotokea. Na mimi kwa sababu Simba nilikuwa naijua wale Wachezaji wengi vijana waliokwenda pale na wafahamu. Kwangu mimi ilikuwa rahisi sana kufanya kazi yangu kwa ufanisi. Haikunisumbua kwa kweli. Niliongelea mwanzo kwamba nilikuwa nacheza wingi. Beki wangu alikuwa Twa Hamidu. Twa alikuwa anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo mimi kwa upeo wangu ukienda kushoto kwake alikuwa mwepesi sana, uwezi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikipata mpira mimi naingia ndani. Kwa hiyo mguu wake wa kulia ulikuwa huna kazi. Na ndio magoli tuliopata hayo.
Sawa sawa.
Ni sasa wachezaji wetu nyakati hizo wanashindwa kuwa kumsoma mtu kwamba yule anapiga kushoto. Kwa nini isiende kulia? Ni kama vile unaona hata wachezaji wakubwa kule. Kwa mfano Messi anapokuwa uwanjani anapenda kucheza upande wa kulia. Kwake anawasumbua sana mabeki na kwake inakuwa rahisi. Kwa sababu yana mguu wa kushoto anaingia ndani, hatoki nje. Nafikiri
Shakuelewa sana.
na ni wengi hivi. Sasa inawezekana pia kwetu.
Ni kama mtoto Ramadhani Singano Messi. Huyu alikuwa wakati yuko Simba alikuwa anatumia mguu tofauti na nafasi anayocheza. Kwa hiyo alikuwa anafanya vizuri sana. Ingawa sasa hivi Azam mambo tofauti kidogo.
Lakini ndo kajiumiza mwenyewe kwa sababu Simba alikuwa na fursa nyingi sana ya kucheza. Sijui kama yuko bado Azam.
Bado yupo. Lakini si ni yale yale aliyokuondoa yeye Simba na yeye ni hayo hayo maslahi. Maudhi, maslahi, maudhi.
Angetafuta, alitakiwa atafute sehemu ambayo atapata muda wa kucheza kwa sababu alikuwa na kipaji. Sasa kapotea kabisa. Sasa mimi nilikwenda Yanga kumalizia kuchukua pensheni zangu kwa sababu nilipata ofa nzuri, lakini kama ningekuwa na muda wa kucheza, yani sipati muda wa kucheza, ningetafuta timu ambayo ingenipa muda.
Sasa. Na samahani nakatiza mahojiano. Naona picha ile pale, namuona Emmanuel Mbele, namuona Zamoyoni Mogella, namuona Abdallah Msamba, namuona Arthur Mambeta na Abdallah Kibadeni. Mwingine nani kwenye ile picha ameiondoa huyu bwana? Aya, kama atairudisha tutaendelea. Tutaendelea. Tuendelee na amerudisha.
Yeah.
Unakumbuka ilikuwa ni siku gani mlikutana magwiji Simba Day?
Hii ilikuwa Simba Day.
Au magwiji kweli wa Simba tangu miaka ya 60 hapo.
Ila
Emmanuel Mbele miaka ya 60.
hao mimi ni kaka zangu wakubwa kwangu kwa sababu nakumbuka niliona mechi yao moja mwaka 73 ndo kwa mara ya kwanza Simba anajikomboa kwa Yanga. Goli lilifungwa na Haidari Abedi.
Haidar Abedi Muchacho.
Walikuwa vizuri sana na walikuwa, unajua soka mnatakiwa muishi kama kijiji ndio mnaweza kufanikiwa. Kwa hiyo hawa jamaa walikuwa vizuri sana na kulikuwa na vipaji aisee.
Hao Arthur Mambeta marehemu na Emmanuel Mbele wamecheza pamoja.
Sasa huyu Arthur
Arthur yupo juu yako pale.
yuko nyuma yangu.
Nyuma yako.
Huyu
Kulia kwako Emmanuel Mbele.
Arthur kakangu Sande. Yeye anasema ndo role model wake huyo. Sande Manara. Hata ukimuuliza atakwambia yeye Arthur Mambeta ndo role model.
Okay.
Baada ya kuchoka mpira alikuja kucheza defense, lakini alikuwa anacheza katikati huyo.
Ndio, ndio.
Wakati yuko kijana.
Ndio.
Na hiyo mechi ninayokuambia 73 alicheza defender namba 4. Na aliwazuia au kina Sande, no, kina Sembuli. Ni Yanga ya kweli kweli ilikuwa.
Ndio. Ndio.
Picha nzuri sana ise.
Ano, nzuri sana.
Yeah.
Naam, tuendelee. Wewe na Omari Hussein Kigan kaka kuona mmetoka Morogoro. Mlikuwa wachezaji tangu wadogo hivi, lakini ule kucheza timu tofauti kuleta upinzani wa nani zaidi, ukaenda mpaka national team, ukaenda mpaka kuna wakati redio Mbao zikawa nasema wale watu sasa hivi wanataka kuzungumza wazungumzi.
Unajua binadamu kuna misuguano ilitokea wakati fulani, lakini sisi ni familia, mimi na Omari. Kwa hiyo unajua hata ndugu mnaweza mkakaa mwaka miaka miwili, lakini
Zipo hata familia, hata mtu na mkewe anatokea.
undugu huwa ofi. Hivyo vitu ni kweli, lakini tuko vizuri, tuko wamoja na tuko mtaa mmoja hapa Dar es Salaam.
Ndio. Kuna story nilipewa ni wewe ama yeye, mmoja alimteremsha mwenzake kwenye gari. Alimnyima sijui lift sijui nini kitu kama hicho. Tunakaa kwenye vijio vya mpira na ndio yanaongelewa huko. Mengine yalitokea sisi tuko bado vijana wadogo sana.
Inawezekana ni yeye kwa sababu yeye alimiliki gari kabla yangu. Inawezekana ni yeye.
Ilikuwaje sasa?
Sina kumbukumbu nzuri kwa sababu ni siku nyingi. Sikumbuki story yenyewe, lakini inawezekana ni kweli.
Rahisi mambo kuna mnapishana kauli, marafiki amkubaliana, toka bwana wewe teremka.
Unajua mimi napenda sana kuongea masiara masiara. Kwa wengine huwa maudhi.
Ndio.
Nafikiri ilitokea hivyo. Kuna vitu naona niliongea naye akakasirika, shuka kwenye gari yangu basi. Lakini mambo hayo yalipita siku nyingi.
Jambo la heri sana. Marehemu Lila Shomari na Hamis Tobias Gaga walikuwa marafiki zako sana, na kuna wakati ulionekana kama unawabeba.
Ni kweli. Ni kweli. Kwa sababu wao wote mimi nishakaa nao nyumbani kwangu.
Kwanza
Kwa sababu mimi nafikiri na upendo sana kwa watu wengi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini baada, kwa sababu si niongeje. Wenzangu walikuwa na mambo mengi wao ya kimaisha. Sasa
Ndio binadamu.
kuna time walikwenda ndivyo sivyo, inabidi ni wasupport kwa sababu nimetoka nao mbali. Kwa mfano Lila Shomari alikuja Simba kwa ajili yangu. Mimi ndo nilikuwa na, yani kama vile mwanamke unamtongoza wakati yuko CDA Dodoma. Unajua zamani sisi wachezaji ndo tulikuwa tunafanya kazi ya usajili, na ndio maana mpira ulikuwa uko vizuri.
Ndio, ndio.
Siku hizi kuna mtu, mimi niseme upigaji, mtu anasema yeye anasimamia usajili lakini upeo ule wa soka hana.
Hana kamati ya usajili, mwenyekiti.
Kamati ya usajili. Sasa zamani viongozi wetu wale wazee walikuwa wasikivu. Sisi unaweza kukutana na mtu huko, yani mchezaji mnawaambia viongozi, viongozi wanakuambia basi fanyieni kazi. Lakini kwenye makubaliano yao sisi tunachochombeza mtu aje tu tucheze naye kwa sababu tunaona anaweza kuwa msaada. Kwa hiyo ndio kilichotokea kwangu mimi na wachezaji wengi tuseme.
Sasa ulifahamiana nao vipi? Kwa sababu najaribu kuangalia Gaga ameibukia Arusha na Lila ameibukia Dodoma. Connection.
Gaga toka anakuwa mimi niko naye Morogoro.
Aha, okay.
Gaga ni familia nao kwa sababu kama mdogo wangu mimi naondoka Tumbaku.
Kuna picha imekuja hiyo. Umecheza na marehemu Method Mogella kote Simba na Yanga.
Yeah.
Hapo uko na marehemu Method Simba, lakini mmecheza pia Yanga.
Ndio.
Mwenyezi Mungu alichukua uhai wake akiwa kijana mdogo, na ndio kipindi ambacho alikuwa anacheza mpira.
Sana. Alikuwa kwenye kiwango.
Alikuwa mtu aina gani huyu Method? Watu wanampenda, jina fundi lime.
Labda niwe mwazi, niwe mkweli. Method amekuja Simba, mimi ndio siku za mwisho za soka.
Ndio, ndio.
Na alikuwa hajiamini. Mimi ndo nikawa namse kwa sababu mwanzo unajua unakuwa mgumu. Simba alicheza
Walimtoa wapi kwa kutukumbusha? Walimtoa wapi Simba?
Alitoka Arusha. Ni mtu wa Morogoro lakini nafikiri kwenye mihangaiko mihangaiko alibezi Arusha.
Arusha. Na hapo mko naye Yanga hapo.
Yeah.
Ehe.
Nafikiri hii Yanga ilikuwa vizuri sana.
Sana.
Ilikuwa vizuri sana.
Nasikitika.
Nasikitika.
Kweli. Nyakati zinakwenda.
Ilikuwa vizuri.
Mambo yashabadilika. Hizi ni zama za kina Ajibu na Kichuya.
Yeah. Sasa
Unaona muziki huo?
naona.
Method tumzungumzie.
Yeah. Alikuwa mwanzoni alikuwa nafikiri hofu ile wasiwasi. Sasa wakati ameanza ku maintain ndio hiyo tunakuja sasa mpaka na kuchukua Eastern Central Simba 91. Baada ya pale na yeye nafikiri alipata hizo hizo frustration. Na nyakati zile unajua hawa Wahindi walikuwa na ushindani, Abasi alikuwa afanye makosa, akisikia tu fununu kwamba kuna hii, yeye anakwenda na hela zake, na watu unajua wanatafuta maisha, waangalie upendo.
Afanye makosa. Abbas Gulamali.
Nafikiri ndio maana hata marehemu Hamisi ilikuwa hivyo hivyo na alipatikana hivyo hivyo. Mwisho nikaja na mimi kaka yao sasa na nikaingia kwenye mtego ule ule. Lakini viongozi wetu ndio wakulaumiwa.
Wakulaumiwa kabisa kabisa. Tumezungumza wachezaji wa zamani na sasa na mazingira na nini, viwango vipi wakati wenu na wakati wa sasa? Wakati gani tunaona viwango vizuri? Wakati wenu ama upi?
Mimi niwe mkweli. Kwa sababu hata mimi hawa ile picha ilionekana ile wale kina Kibadeni, kina Arthur Mambeta, wale watu ndo walifanya mimi nicheze mpira. Nilijaribu kuwaiga sana lakini wenyewe walikuwa na uwezo mkubwa sana, niwe mwazi. Na unajua nyakati hizo teknolojia ilikuwa hakuna. Kwa hiyo ulikuwa unamwangalia mtu unamuiga na tulifanikiwa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Tulikuwa tunaigana wenyewe kwa wenyewe hapa.
Na sasa nyakati zetu sisi pia. Kwa mfano mimi ukiniambia mtu kama Nico Njoole,
Niko.
sijawahi kuona midfield ya type yake yani mpaka nyakati hizi, kwa sababu nakumbuka Simba yetu sisi ndio ilikuwa najengwa upya.
Ile Simba yenu ilikuwa balaa bwana.
Baada ya kuondoka kina Kibadeni, kina Masminti, kina nani. Lakini muhimili wetu pale Niko ndo alikuwa
Niko marehemu Super.
Na nakumbuka tulikwenda kuwashinda Pani Arusha kwenye kikombe fulani.
Ndio hicho hicho nakumbuka.
Yaani Niko ndo alikuwa muhimili wa ule ushindi kwa sababu aliwazuia wale kina Nguru. Niko alikuwa na kaba bwana. Sio midfield wale wa urembo. Yeye urembo upo lakini na marking yake. Siku hizi hakuna hiyo.
Hakuna.
Unaona tu midfield wanacheza hivi siku ya pasi alafu watu wanashangilia. Sasa hazina faida kwenye timu.
Kuna sikio, kuna asubuhi kuna gazeti lilitoa picha ya Mogella na Jela Mtagwa. Basi itoka picha mbili tu, Simba na Pani, Mogella na Jela Mtagwa. Hakuna haja ya maelezo. Unajua nini kinachofuatia hapa?
Hakuna haja. Na unajua sasa zamani watu nafikiri walikuwa wanajitambua.
Ndio.
Na kujitambua kwenyewe kwa sababu fursa zilikuwepo lakini sio kama sasa. Sasa hivi fursa nyingi lakini watu hawajitambui. Kwa mfano tuongelee mechi yetu ya leo.
Ndio, ndio. Wakati mwafaka sasa tuzungumzie na nafasi yetu pia ya kufuzu.
Kama wachezaji wetu watakuwa wamejitambua na wamehamasishana kutokea asubuhi hii, wale si tunawapiga kule kule kwao, hawawezi kutusumbua. Lakini sasa kama wenyewe hawajakaa, kwa sababu pamoja na mwalimu na nyinyi wenyewe wachezaji mnatakiwa mkae. Mimi na mifano mingi. Kwa mfano sisi tuliwapiga wale National Al Ahly kule Mwanza mwaka 85.
85.
Pamoja na makocha kutupa maelekezo, lakini sisi kama wachezaji tulikaa wenyewe tukajitengeneza, leo bwana tufe uwanjani, tukafanikiwa. Ndio soka sasa.
Hiyo mechi, samahani Mogella, na interfere kidogo, kuna tukio lilitokea, ulibadilishana jezi na Mtemi wewe kuwa fake wale defenders wa Al Ahly, ama ilikuwaje? Uliingia na jezi tofauti ulioanza nayo?
Hapana,
Ilikuwaje?
hatukubadilishana jezi.
Okay.
Mimi nafikiri tuliingia kwa morali kubwa, tulijiandaa vya kutosha na kujiamini. Na unajua Waarabu wale walikuwa hawajawahi kupoteza karibu miaka miwili kwenye hizo klabu bingwa za Afrika.
Sawa sawa. Mashindano yale ya klabu bingwa
Kwa hiyo baada ya mechi waliona kama mkosi mfano, walitupa jezi zao humo uwanjani.
pale Kirumba.
Kirumba.
Hamkuzichukua. Na Mogella, hii ya AFCON ndio tunayoitazamia sasa. Unatarajia nini? Labda kama ungekuwa umevaa viatu vya Emmanuel Amunike, ungetupa kikosi cha aina gani leo?
Unajua mimi siwezi kutabiri au kumpangia timu, lakini nafikiri wamepata maandalizi ya kutosha.
Ndio, ndio.
Na mimi niseme kwamba tuna bahati tumepata kocha mtaalamu, kwa sababu kacheza kwa kiwango kikubwa, anajua mechi kama hizi wachezaji wake watengeneze vipi. Hiyo ni bahati. Unakutana na walimu wengine hawakuwahi kupitia soka.
Nanyoshewa kibendera, lakini nimalizie hivi.
Okay.
Wakati wako ulikuwa mchezaji mzuri sana, na baada ya kustaafu mpira, Zamoyoni Mogella ni mtu wa aina gani? Ni mzee mbabe mkorofi, watoto wake hawawezi kuongea naye?
Mimi
Ni mzee ambaye anaweza kasuluhisha hata ugomvi wa mtaa mzima, ama ni mtu wa aina gani?
unajua mimi na story ndefu na nikielezea hatuwezi kumaliza.
Ndio, ndio. Kwa muktasari, tuna dakika moja.
Labda kifupi, pamoja na yote, mimi watoto wangu hatuongei nao. Pamoja na yote watoto siongei nao. Na niliwalea kwa upendo sana, walipata kila kitu, lakini unajua wenzetu hawa mnapofarakana wanamwaga sumu kwa watoto basi. Na mimi nashukuru kwa sababu sio wadogo, ni watu wazima, kwa hiyo hainiumizi. Lakini nafikiri ni kesi kubwa kidogo kwangu.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika hilo.
Inshallah, inshallah.
Mwenyezi Mungu aimarishe umoja, upendo na familia yako. Watu wengi wanapitia vipindi hivyo.
Amina, inshallah. Ni mitihani
Zamoyoni Mogella, muda wetu wa kuwa hapa umetosha, lakini bado mambo hayatoshi. Sasa nitazungumza na wakubwa huko kina Mzee Tido kwamba naombeni fursa kwa mara nyingine tena tuwe na Mogella tena na tena. Hayaishi mambo, mambo ni mengi sana.
mengi sana, story ni ndefu.
Na kwa sababu wewe ni mchezaji mkubwa sana, yule jamaa alokuja pale yule alikuwa ananiambia umemaliza.
Ndio.
Sasa anaweza akatuondoa hewani. Naam, nusu saa ya kwanza ya Sports AM nafikia tamati namna hii.
Hamna shida.
Mambo hayaishi. Zamoyoni Mogella ni mtamu kweli kweli. Basi tutaangalia uwezekano labda tuwe naye tena ama tutamhamishia kwenye nyundo ya Baruani Muuza huko na kwenyewe akamwage mambo. Kwa sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko na nikirejea tutaungana na jopo la wachambuzi wangu kwa ajili ya awamu ya pili na ya mwisho. Naitwa Mahmoud Zuberi, Sports AM.
Naam, tumerejea katika awamu hii ya pili ya Sports AM baada ya kuachana na gwiji Golden Boy Zamoyoni Kondo Mogella. Tukiwa naye leo kwa mara ya pili hapa tukiendelea. Mogella na stori tamu sana na stori nyingi sana, na nadhani tutaangalia namna ya kumfanya arejee tena, kwa sababu lazima watu wapate uhondo kamili kutoka kwa mashujaa wetu wa wakati huo, magwiji wa kihistoria wa soka ya nchi, sio na kakaa tu kama Anuary Mkama. Katika awamu hii ya Sports AM nitaanza kwa kuhabarisha machache yaliyonifikia hapa katika meza ya Sports AM. Shukran sana Thabit Zakaria Zaka za kazi kwa kunitayarishia mambo haya. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, inateremka leo kwenye uwanja wa Sesoto mjini Maseru kumenyana na Lesotho katika mchezo wa kundi L kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika kuanzia saa 11 jioni. Mechi hii itaonyeshwa live na channel ya ZBC2 inayopatikana kwenye kingamuzi cha Azam Television hapa hapa. Na katika mchezo huo Tanzania inahitaji ushindi ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu AFCON ya pili tu kihistoria tangu mwaka 1980. Na hiyo ni baada ya jana Uganda kuwa timu ya kwanza kujihakikishia kucheza fainali za AFCON mwakani nchini Cameroon kutoka kundi hilo kufuatia ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Cape Verde uwanja Mandela mjini Namboole. The Cranes inafikisha pointi 13 baada ya kucheza mechi ya tano ikishinda 4 na sare 1 na kumaliza kileleni mwa kundi hilo, kwani pointi zake hizo haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote. Wakati Tanzania sasa hivi inashika nafasi ya pili kwa pointi zake 5 baada ya kucheza mechi 4, huku Cape Verde ikifuatia ikiwa na pointi 4 na Lesotho ina pointi 2. Vigogo wa Tanzania Yanga leo wanateremka kwenye uwanja wa Majaliwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi kumenyana na wenyeji Namungo FC daraja la kwanza katika mchezo wa kirafiki. Yanga anatumia mwanya wa ligi kuu kusimama kipindi hiki kupisha mashindano ya kimataifa ikiwemo kufuzu AFCON, AFCON under 23 na mengineyo, kucheza mchezo huo wa kirafiki na timu ya daraja la kwanza. Timu ya taifa ya Ureno imefanikiwa kutinga nusu fainali ya michuano ya ligi ya mataifa ya Ulaya licha ya sare ya 2-2 na wenyeji Italia jana uwanja wa San Siro Giuseppe Meazza mjini Milan. Ureno iliyocheza bila mchezaji wake nyota Cristiano Ronaldo inafikisha pointi 7 baada ya mechi 3 ikishinda 2 na sare 1, ikifuatiwa na Italia yenye pointi 5, wakati Poland inashika mkia kwenye kundi hilo kwa pointi yake 1. Naam, baada ya hayo sasa itakuwa ni vizuri nikigeuza kiti changu hiki na kuelekea wachambuzi wangu kwa ajili ya kupitia mijadala mbalimbali ya kimichezo, ikiwa ni kiporo cha mijadala ambayo tulianza nayo jana, na kubwa ni timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, leo iko kule Maseru ikisaka tiketi ya kwenda AFCON mwaka 2019 nchini Kameruni. Katika meza ya Sports AM leo hapa wachambuzi wangu ni Anuary Mkama kama ilivyo kawaida, yuko kulia, yeye anatoka Mlimani Television, na katikati anaitwa Andrew Kingamkono kutoka magazeti ya Mwananchi Communication. Nazungumzia gazeti la Spoti,
Mwanaspoti,
Mwanaspoti, Citizen na Mwananchi yenyewe, ambako huko wewe ndio mhariri wa michezo, sivyo?
Mwananchi na
Au ushahamishwa
Niko kwenye online.
uko online sasa hivi?
Yes.
Vizuri sana. Na pale mwanzoni naye mhariri mwingine wa michezo gwiji Amir Mhando kutoka magazeti ya serikali, Spoti Leo, Habari Leo na Daily News.
Daily News.
Najua wewe ni mhariri wa gazeti la michezo la Spoti Leo.
Naam.
Na nashukuru sana kuwa nanyi hapa na ndugu zangu. Leo kikubwa ni timu ya taifa. Mioyo yetu inadunda kwa kasi isiyo ya kawaida siku hii ya leo, tukiombea timu yetu ipate ushindi tuweze kufuzu kwenye AFCON ya mwakani. Itakuwa ni AFCON ya pili tu kihistoria. AFCON ya kwanza tulikwenda, baadhi walikuwa hawajazaliwa hapa. Wanasikia kihistoria, na sasa tunawania twende kwenye AFCON. Mbona mnacheka? Twende kwenye AFCON
Sana. Nafikiri wote walikuwepo.
angalau na nyinyi katika wakati wa uhai wenu mshuhudie AFCON angalau. Sisi tunashukuru kina Jera Mtago alitupa stare hiyo.
Baadhi kina nani sasa?
Angalau na nyinyi mshuhudie wakati wa uhai wenu kama Tanzania imeenda AFCON. Ya Mungu mengi bwana, huwezi jua. Alhamdulillah. Naam. Uganda amefuzu. Tuanze na kuizungumzia Uganda. Uganda amekuwa timu ya kwanza katika kundi letu kufuzu, na wanafuzu kwa mara ya pili mfululizo, lakini mara ya 7 kihistoria.
Saba.
Maswali yangu ni machache tu kuhusu Uganda, na kwanza nitaanzia ni nini siri ya mafanikio ya Uganda? Uganda amekuwa ndo Brazil yetu huko Afrika Mashariki. Nini siri ya mafanikio ya Uganda? Gwiji Amiri.
Uganda wamewekeza kwenye mpira Kwa hiyo wamewekeza, ukiwaangalia wana wachezaji ambao yani wamewekeza kuanzia katika ngazi za vijana, lakini pia imewasaidia Uganda wachezaji wao wengi ile kutoka. Najua wenzetu wameanza wachezaji wao wakati ule labda wakina Majidi Musisi na watu wengine mpaka wakina Obua hawa, yani watu walikuwa wanatoka nje, watu wakiwa wanacheza nje wengi wakirudi wana vitu ambavyo wanawaletea kwa watu wenu wa ndani, mnajifunza na nini. Lakini pia Waganda wanajua kazi yao, hata wakicheza hapa kwetu unaona kabisa kwamba ni watu ambao wakitafuta lao lina kweli linatimia. Kwa hiyo mimi naamini wana kila sababu ya kufurahia na sio kufuzu hivi hivi. Tunajua Uganda hawajapoteza mechi, hawajaruhusu bao. Yaani rekodi fulani ambao wanayo, na hata goli hawajafungwa katika mechi zao tano walizokuwa wamecheza. Kwa hiyo wanastahili walichokipata.
Sawa sawa. Wanaibua sana vipaji Uganda kila siku. Jana anafunga goli, anafunga Kadu,
Kadu, Patrick Kadu.
Kadu.
mchezaji wa KCC chipukizi tu huyu. Anafunga goli zuri tu kwa umahiri mkubwa, lakini kuaminiwa kuanza mbele ya wachezaji wote wa Uganda unaowajua wewe. Uganda ni tishio.
Uganda ni tishio sana kwa soka la Afrika Mashariki, na Uganda tishio lao limekuja baada ya, nadhani wana sera yao moja nzuri sana ambayo sisi tumeshindwa kuifanya. Wao wana mashindano ya sekondari ambayo yanachezwa nchi nzima mwaka mzima kama ligi, alafu wana mashindano ya vyuo vikuu. Kuna ligi ya vyuo vikuu ya soka inachezwa na ligi, yani inakuwa mechi unaona kabisa watu wanapambana kutafuta. Kwa hiyo wametengeneza cream kubwa ya wachezaji.
Na kuna wakati kuna hadi ligi ya wachezaji wa akiba, reserve league.
Kwa hiyo yani wamefikia huko kwa sababu wana kundi kubwa la vijana. Kwa hiyo kwa kutengeneza hiyo nani wametengeneza sasa, wana base yoyote anaweza kucheza timu ya taifa kwa sababu mchezaji ameandaliwa kuanzia shule ya msingi, shule ya sekondari, chuo kikuu. Akija timu ya taifa, akienda kwenye klabu anakuwa kwenye kiwango kizuri ambacho kocha hapati tabu kumfundisha base za mpira kwa sababu tayari huku chini kote amepewa misingi ya kucheza mpira. Yeye akija pale anatekeleza tu mfumo gani utumike, anaenda kufanya kazi. Na umeona jana wamecheza wamerelax kama vile hawana wanachotafuta, lakini walikuwa na malengo yao. Ili wapatikana nafasi moja, cross moja, wamefika wamemaliza biashara yao. Kwa hiyo Uganda tutachukua muda mrefu sana kama sisi kama Tanzania hatujarudi kwenye ule msingi, japokuwa hii UMISETA inarudi mara inakatazwa, inarudi inakatazwa. Tutabidi tutengeneze mfumo sahihi kwenye mashindano haya ya vijana ili baadaye tuwe na mashindano ya vijana ya shule za msingi, sekondari, hata vyuo vikuu. Maana sasa hivi vyuo vikuu watu hawachezi mpira. Zamani wachezaji wa vyuo vikuu walikuwa wanacheza mpira, kina Tenga walikuwa wanacheza chuo, wanatoka chuo wanakuja kucheza mpira. Kwa hiyo ilisaidia, unamleta mchezaji ambaye kidogo ana upeo wa elimu ya kawaida na hata kucheza mpira inamsaidia kumuelewa mwalimu kwa haraka kuliko kutafuta tu wachezaji kwa sababu tu ametokea usipojulikana. Kwa hiyo nadhani sisi tutengeneze mfumo ili mchezaji ajulikane wapi anapotokea, sio tunaibua tu mchezaji katokea huko na unashangaa tu huyu katokea wapi, una record naye. Kwa hiyo nadhani itatusaidia na sisi tukitengeneza, na sisi baadaye tutakuwa na base kubwa ya wachezaji ambao timu yetu itakuwa inalinga kwa kucheza vizuri.
Anuary, sisi jamaa Andrew amezungumza kuhusu mashindano ya shule na nini na nini, vyuo. Ni kweli wakati fulani hao wote kina Mogella ni chimbuko la michezo ya shule ambao sisi tuliicheza, sijui nini kama mliikuta. Kwa hivyo huku kwetu kuna wakati yalikuja yakazuiliwa, wanataka tupate wasomi wengi, nchi iwe ya wasomi. Lakini Uganda wanafanikiwa kote, wanakuwa na wasomi wengi wakubwa na bado wanakuwa na wachezaji pia wakubwa. Sisi vipi Anuary?
Unajua sisi tuna tatizo kubwa sana la kuunganisha vipaji na taaluma. Na hili mimi wakati fulani nilifanyia sana kazi, nilienda kumuona wakati ule Sunday Barton Kayuni, ni mkurugenzi wa ufundi wa TFF. Nilifanya naye kabisa kipindi nakumbuka. Na swali kipindi hoja ilikuwa ni kwa nini tumeshindwa kuunganisha hivi vitu. Na akaniambia anachofanya sasa hivi jitihada ni kuangalia, kuongea na wataalamu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, kwa sababu pale kuna sisi tuna idara, mimi nafanya kazi pale, tuna idara kabisa ya michezo. Ni kwa namna gani tunaweza tukaunganisha. Lakini nadhani ndio hivyo, Sande akakaa pale kwenye ukurugenzi wa ufundi, baadaye akaondoka. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana hiyo, na si tu katika mpira, hata katika sekta nyingine za sanaa. Na kwenye mpira ndo tatizo kubwa sana. Walikuja wakati fulani Uganda, nadhani kama miaka 3 iliyopita, katika michuano ya, kuna michuano kabisa ya vyuo vikuu vya Afrika Mashariki. Mnacheza michezo yote mnacheza pale. Na walipokuja pale Uganda walichukua karibu medali zote. Na mpira wa miguu nilikaa na Mganda mmoja akawa ananiambia yule pale anacheza Sports Club Villa, yule pale anacheza Express ya Uganda. Umeona ni mwanafunzi lakini bado anacheza timu ya ligi kuu. Sisi wote hapa tumepita katika mfumo rasmi wa elimu. Ukiangalia tumepita katika nyakati ambazo tumecheza wote mpira. Unacheza na mchezaji ambaye unatamani kabisa acheze ligi kuu, lakini mfumo haupo.
Mimi nakumbuka nimecheza na mchezaji ambaye Mheshimiwa Waziri sasa hivi naibu waziri wa mambo ya nje Damas Ndumbaro alikuwa anataka mpeleke Sweden. Alikuwa ni mdo chini yangu kidogo. Mwaka wa pili wa tatu anacheza mpira ambaye hata Super League anacheza, anaweza kucheza ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini ndio hivyo, ame graduate sasa hivi yupo tu mtaani hana kazi. Kwa hiyo mfumo rasmi tumeshindwa kuunganisha na vipaji. Na hii ni changamoto. Kwa hiyo kwa hivi sasa anakuja, tunaamini Amini Nje anakuja. Mimi naamini jukumu lake kubwa hivi sasa ni kuangalia tunawezaje kuwapata wachezaji waliopo katika mfumo rasmi wa elimu na kuunganisha na wale wenye vipaji kuweka pamoja. Tuna mashindano kama alivyosema Andrew hapa ya vyuo vikuu. Tuna mashindano ya UMISETA. UMISETA sasa hivi inafanyika ni kama ratiba, bora liende. Sio kwamba hatuna mpango mkakati kwamba tumepata wachezaji wangapi katika UMISETA na tunawapeleka vipi. Hakuna huo mwendelezo. Kwa hiyo tatizo Joseph Owino tunamzungumza hivi sasa, uliza elimu ya Joseph Owino utaambiwa. Kwa hiyo ni changamoto kusema kweli.
Amiri, kabla hujalipa lako, nimekumbuka hapa na nimemwona Zamoyoni Mogella tulikuwa naye hapa. Ilikuwa mwaka 91 ama 90, Challenge Zanzibar. Tunatoka sare ya 1-1 na Uganda. Jackson Mayanja anafunga goli la Uganda, Mogella anafunga goli letu. Naikumbuka ile battle. Ilikuwa mechi fulani ambayo sisi tulikuwa tunaomba mpira uishe tupate sare. Uganda hawajachoka kuwa bora dhidi yetu. Juzi juzi wametufunga 3-0 Zanzibar pale AFCON qualifying.
Amani.
Imekuwa hivyo, lakini tuna wakati fulani tulikuwa tunafungana nao, wanatufunga tunawafunga. Kwa ujumla hawajachoka kuwa bora. Nini siri haswa ya mafanikio ya hawa watu? Wanafuzu AFCON 100% record. Haya mambo ni ya kufanywa na Ivory Coast na Nigeria na Misri huko. Amiri.
Ndio nilichokuwa nataka kusema kwamba pengine kingine ambacho wakati fulani nilikuwa naongea na watu wa Uganda, waandishi wa Uganda, kwamba kwanza inatakiwa, yani wao wakati mwingine hamasa inaanzia kwenye ngazi ya familia. Kwa mfano, sisi tunategemea sana kwenye shule za msingi kwamba kunakuwa na utaratibu kwamba wachezaji waanze kutafutwa kwenye ngazi hizo, lakini wanatafutwa vipi? Ianzie kwenye ngazi ya familia. Sijui sisi wanne tunaweza tukaulizana nani ambaye anaweza akaamua mtoto wake kwamba moja kwa moja, bwana wewe jiwekeze kwenye mpira, jiwekeze kwenye michezo. Andrew, hapo utakuwa mtoto wako unatamani sana asome. Yaani cha kwanza wewe unachokiamini ni kwamba katika shule. Kwa hiyo kwenye michezo unaweza ukaiweka hatua fulani ya pili au ya tatu, huiwekei kipaumbele. Lakini wenzetu wakati mwingine wanawachia kwamba pamoja na shule, lakini michezo ni sehemu yao. Kwenye kunakuwa na viwanja vile vya shule. Kwa hiyo mtoto kuanzia katika ngazi ile wanacheza kwenye mashule. Sasa hapa shule zetu tunazo hizi tunazoziita labda za kimataifa, hakuna hata uwanja wa nani wa michezo, hakuna kitu chochote. Kwa hiyo hata ile ya kufuma mipira ya kawaida ambayo Bin Zuberi wakati wa utotoni unafuma mipira ile, siku hizi hakuna. Kwa hiyo mtoto anakuwa katika mazingira hayo ni ya shule, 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 hata hiyo shule yenyewe inakuwa ni ya kawaida. Kwa hiyo kwenye michezo tunakuwa hatujajenga msingi mzuri katika ngazi za kawaida za chini. Wenzetu wanafanya hivyo. Kwa mfano hata wa Kenya wanayo kwenye michezo yao kwamba mtu akianzisha shule lazima kuwe na uwanja wa nani wa kimichezo. Lakini pia tuna watu wataalamu ambao ni wachezaji wa zamani, watu wanawatumia kwa maana kwamba watu ambao wamewahi kucheza mpira katika ngazi tofauti wawape nani kidogo za ukocha, wawawezeshe waende kwenye ngazi mbalimbali huko vijijini, watu wanaweza kutafuta vipaji. Mimi nafikiri ndio mtazamo wangu, na wengine pengine wenzetu wanatuzidi katika misingi hiyo.
Asante sana. Pamoja na maelezo mazuri ya Amir Mhando, unaweza kuona anazungumzia grassroots zaidi kwamba tuanze kuwekeza vipi, lakini Uganda wanaonekana wana kundi kubwa la wachezaji. Unaweza kuona siku za karibuni Okwi amefunga, Faruku Mia amefunga, Kadu anafunga, mtu yeyote anafunga. Ni timu ambayo haina mtu anayemtegemea, kama ambavyo sisi ukiangalia timu yetu tunakwenda kwenye mechi na Lesotho tunasema Samata hayupo. Sisi tuna ligi nyingi, kwa nini sisi hatuna kundi kubwa la wachezaji? Andrew, niambie.
Kwanza kitu kimoja nataka labda najivunia leo kwa Uganda kufuzu. Mimi nilicheza na Dennis Onyango. Tukicheza katika michezo ya vyuo vikuu Nairobi, tulikutana. Yeye akicheza nani kichuo chao kile Kampala University.
Onyango anaibeba Uganda AFCON, wewe na kitambi chako mchambuzi wa habari.
Anaibeba Onyango. Nilicheza niko na chambua.
Tuendelee.
Kwa hiyo na yeye swali moja baada Onyango
Lakini labda Onyango wakati huo yuko kwenye Premier, lakini
anacheza Villa. Baada ya mechi akaniuliza, wewe unacheza timu gani?
anacheza Villa sawa.
Yanga, Simba? Nikamwambia mimi nacheza timu moja inaitwa Limbachia nyumbani. Hata daraja ya tatu haipo. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia ndo maisha yalivyo, tuko chuo. Lakini mwaka 2003 na 5. Kwa hiyo maisha ndivyo hivyo. Mwenzangu akacheki njia ya mpira, ametoka maisha yake anaendelea. Sisi wengine kama unavyosema tuna kitambi tunachambua mpira umetushinda. Kwa hiyo nadhani Sera, unajua katika kitu chochote ni sera ya nchi na inaamua nini kinataka katika nchi yake na nini unataka kufikia katika malengo yako na yapanga katika program fulani. Kwa hiyo sera kama ya nchi inapaswa kuwa iwe wazi, iseme kwamba tunataka tuwe na uwanda mpana wa michezo. Na TFF, nakumbuka John Paulson aliwahi kuniambia TFF inapaswa kumtumia mwalimu mkuu. Yeye wakati ule ndo alikuwa mwalimu mkuu John Paulson, tulikuwa naye Morocco ile tulopigwa 3 Morocco. Akaniambia kwamba mimi kama mwalimu natakiwa nitengenezewe kundi la makocha ili niwafundishe makocha wa shule kwa wakati wanakuja kwangu na wafundisha, afu wanaenda kule wanaeleza. Kwa hiyo wale watakuwa wanajua programu ya taifa ya michezo hasa soka inaenda hivi. Kwa hiyo baada ya muda tutakuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao hatutomtegemea. Naye alikuwa ana complain kuhusu Samatta. Unajua Jean Poulsen kwa elewani sana na Samatta. Akasema hatuwezi kutegemea nchi yenye watu wa milioni 40 tumtegemee Samatta. Tunatakiwa tutengeneze kundi kubwa la wachezaji. Na nimeongea na TFF kwamba tutengeneze sera ambao tutatengeneza shule zicheze mpira. Mimi nitakuwa nawafundisha.
Unamzungumzia Jan Poulsen, Kim Poulsen?
Jan Poulsen.
Jan Poulsen.
Jean Poulsen.
Samahani kidogo. Jan Poulsen alikuwa hapa mpaka mwaka 2010.
Tumeenda Morocco, mechi ile tumeenda kucheza Morocco kule tukapigwa 3. Unakumbuka? Tulikwenda naye Jean Poulsen alikuwa kocha. Kwa nakumbuka. Alafu baada ya ndo akaja nani Kim.
Kim.
Unaona? Kwa hiyo Jan ndo akanipa sera zake kwamba tuwe na miaka, anasema tunahitaji miaka 10 ya kutengeneza Tanzania bora ya mchezo. Alafu kama sera anasema Amiri kwamba wazazi lazima tutengeneze mfumo ambao wazazi atakubali kumchukua mtoto wake kumpeleka kwenye uwanja wa mpira akacheze. Anasema Denmark wao walikuwa wanatumia mfumo huo kwamba mzazi anachotakiwa kufanya yeye ni ku provide kiatu tu kwa mtoto, mipira ataikuta kule. Kwa hiyo wazazi watawachukua watoto wao weekend kuwapeleka kwenye viwanja vya mipira wakacheze. Na kuna kuwa na walimu ambao wamepata program. Kwa hiyo kuna kuwa na walimu ambao kundi kubwa la walimu ambao wa michezo kwenye shule ambao saizi kwenye shule za michezo hawapo wao walimu ambao wana taaluma kwa makocha. Maana zamani kulikuwa na walimu ambao unaona hao wana taaluma kama ya ukocha. Kwa hiyo ile itasaidia kama taifa kwa wanacheza. Ndio Uganda walipotupiga hapo. Hata Kenya ukiangalia Kenya sasa hivi na wenyewe wametengeneza mfumo huu, wamerudi kwenye mfumo. Ukiona kama vile wanakuja kidogo kidogo Kenya wanatengeneza mfumo wao. Ukiona timu yao sasa hivi ina wachezaji wengi sana wa kiwango cha juu sana.
Na ndo hapo napotaka mimi kwamba kwenye grassroots hatuko vibaya, kwamba tuna mashindano haya ya kuibuaibua vipaji, kuendeleza, na ndio maana hata wewe ulicheza na Dennis Onyango. Tatizo tunayo mashindano, tuna ligi daraja mpaka ya mikoa, ligi ya wilaya, lakini hatuna kundi kubwa la wachezaji kwa ajili ya timu ya taifa. Anuary, kama umenielewa na wewe usaidie hapo.
Nimekuelewa vizuri sana. Tatizo linapokuja katika muendelezo. Leo juzi hapa tumeita timu ya chini ya umri wa miaka 23. Ukiangalia ile timu na ukiangalia ile timu ilipaswa iliyocheza Gabon under 17, asilimia kubwa takriban hata asilimia tuseme ngapi, hata 75 watoke kule. Lakini ukiangalia wamekuja watu ni kama wapya. Leo unamzungumzia Salamba, unamzungumzia Sunani, wamekuja watu ambao hawana historia ya soka la vijana. Kuna makocha hawana trend, wazungu wanasema trend.
Trend.
Kuna makocha ambao ukimuita anakuuliza kabisa huyu Andrew.
Na hapo hapo ulipo tulikuwa na Mogella hapa, ile timu yao ambayo ilikuwa na Noro ya vijana, ndio baadaye miaka ya 80 ile wamekuja kuwa cream ya national team.
No.
Sawa, endelea mtaalamu wangu.
No. Kwa hiyo lazima huyu Bin Zuberi amepita timu ya under 13 kwa sababu wenzetu wana chini hata chini ya miaka 13 amepita, anakuuliza kabisa. Na kama hajapita, kuna wakati fulani ilikuwa ni ngumu sana kwa Marcio Maximo kumuita Mrisho Ngassa kama nakumbuka. Tukapiga sana kelele sisi waandishi. Na kweli labda kumbukumbu zangu mniweke sawa, hakupita timu za vijana Ngassa.
Sababu kutokea timu za vijana, ndio.
Ngassa alifluke tu akatoka. Sasa ni kama wachezaji wengine waliofluke tu kama kina Salamba. Ni ngumu. Kwa hiyo kusema kweli wenzetu wanaangalia rekodi, huyu amepita vipi. Sasa leo tunaposema Ali Ngazi sasa hivi yuko Czech Republic, timu ya under 23 inaitwa inaenda Burundi, Ali Ngazi hayupo. Moja kati ya holding midfielder bora kabisa waliokuwepo katika timu ya under 17. Leo namzungumzia kijana anacheza Lipuli yule nani, kuna beki mmoja amecheza Ada.
Zuberi Ada,
Hayupo. Unajua unashangaa inakuwaje? Maka amecheza na timu ya nani ya vijana ya Amininje. Maka haendi Burundi. Kwa unajiuliza hii timu inakuwaje? Na maana kila tukita timu ya vijana wanakuja watu wapya. Kuna striker alikuwa Gabon anaitwa Selemani, kama namkumbuka jezi yake namba 9 mgongoni.
Yes.
Alikuwa anacheza na Mkomola. Hakuitwa
Abdul Suleiman.
Abdul Suleiman.
Abdul Selemani. Kwa hiyo unajiuliza yuko Simba.
Yuko Ndanda, yuko Simba sasa hivi. Walimchukua Simba.
Kwa hiyo Bin Zuberi issue ni kwamba picha inaonekana kirahisi tu, wala hatuna haja kuongea siasa. Muendelezo huu tunapuuzia hawa wachezaji, tunawaacha. Leo Mkomola ametupwa, yaani Mkomola leo yupo tu, lakini angekuwa top striker baadaye, anakufa na kipaji chake tunakiona.
Na anakufa kipaji chake.
Kwa hiyo ni kusema kweli ni siasa ambazo zipo katika mpira ambazo zinakera na zinaumiza kusema kweli.
Na Mwamiri.
Nitaka niingie hapo. Pengine moja ya vitu ambavyo tunataka tunaweza tukanani sana kwa Jamali, Malinzi, rais wa TFF aliyopita, walikuja na kitu chao kinaitwa maboresho.
Wewe ingia.
Sio kama unakikumbuka bwana Bin Zuberi. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vizuri sana kwenye mpira, ingawa haikueleweka tu, lakini ilikuwa nani moja, sera moja ambayo ilikuwa nzuri sana ile ya kutafuta wachezaji. Lakini kwa sababu kilikuwa kitu kipya ambacho Watanzania sisi huwa ni yani tunapokuwa kwenye mabadiliko sehemu yoyote huwa watu hawayakubali haraka. Watu wakaanza kusema mchezaji hawezi kutafutwa kama ndezi sijui nini na nini, lakini ilikuwa ina nani nzuri sana ile kwamba timu ya taifa ipo, lakini kuna timu nyingine ambayo iko pembeni. Pengine
Amiri, tunatafuta kuwa na kundi kubwa la wachezaji. Kwa mfano miaka hii ya kina Mogella ilikuwa unakuta kuna strikers kama 10 wote wa kiwango cha juu na ujuu mchukue nani, kiasi kwamba sisi wakati ule announcement ya national team RTD ile mwenyewe anatangaza, huwa tunakaa dakika 10 kabla tutaka tusikie kocha bendera kawaita nani na nani, kama utakumbuka, sababu walikuwa watu wengi. Kwa mfano unakuta hii miaka ya 90 Fumo, Kitwana, wote striker wa Pamba, Bea, ukija Simba pale yuko Mogella, kina Malota, kina Edward, ukienda Yanga kina Abedi, kina sijui kina Mtekele nini, yani kundi kubwa. Ukienda Mtwara na kwenye kuna wachezaji kina Kingsley, ukienda Tanga kuna wachezaji kina Razaki Yusuf, sijui ile Coast na kundi kubwa la wachezaji walio tayari ndo tunachokikosa. Tayari kwenye grassroots hatuna shida sana, tuna mashindano ya Airtel Rising Stars na nini yale mengine mengi, tuna ligi daraja za paka za wilaya zinaleta, kuna vituo na akademi nyingi zote zinaibua wachezaji. Si shida, shida yetu nini tufanye tuwe na kundi kubwa la wachezaji walio tayari. Anwar amejaribu kuelezea kwamba tunatoka na watu tunawaacha njiani. Tunatoka na under 17 ambayo imekwenda paka kwenye finals, alafu wale vijana wanaachwa. Sababu labda ukiuliza kwa wakati huo hayupo kwenye kiwango chake. Amekupa mfano, kuna kipindi Maximo alikuwa hamtaki Ngaza kwa sababu akimwangalia aone ametokea wapi. Uganda wanafanikiwa kwa sababu wana kundi kubwa la wachezaji na wanapaka reserve league. Sisi tufanye nini? Amiri, katibu wa TASWA, gwiji wewe, hebu tuambie.
Nafikiri kama alivyosema Anuary, lakini pia la kwanza kuna Simba, Yanga, Azam ni klabu ambazo zinajiweza kiuchumi. Sasa kwa sababu zinajiweza kiuchumi ndizo ambazo tunaamini zinaweza zikawa zinachukua wachezaji ambao wana kiwango kikubwa katika nchi hii, yaani wale ambao sio wa kawaida. Lakini sasa wachezaji wale wakija hapa, tunapotafuta mastriker katika nchi hii, wako Simba, Yanga, Azam, wale ambao pengine wana uwezo, nafasi zao kwenye hizi klabu zikoje? Wachezaji wengi ambao wao wanawategemea wengine wanatoka nje. Kwa hiyo tukiwapeleka pale kazi yao hatuioni. Pengine Salamba huyu wa sasa hivi angebaki Lipuli, angekuwa katika kiwango bora zaidi.
Bado mimi si samani kidogo Amiri, samani kidogo.
Nisikilize,
Ukisema wabaki, hata Mogella angebaki Tumbaku. Wasibaki watoke, lakini tuzalishe kila siku.
Ndio nilikuwa nakuja huko sasa. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Kwamba tunao mastriker kwenye hizi timu. Hebu tujaribu tujifunze sasa wa kuona namna gani tunaweza tuka sio lazima, yani tunaweza tukajifunza kutoka kwa wenzetu wanafanyaje. Sisi tusijifungie tu kama yani tusikae kama kisiwa fulani, tutoke tujifunze kwa wenzetu.
Tutoke twende.
Yani badala ya kukaa kuangalia Uganda washapita, wamepitaje? Yani haiwezi kuwa tu hivi hivi watu wanafuruku kwamba unatoka, hapana, unatengenezwa mkakati. Sasa tutengeneze huo mkakati kwa pamoja wa kuona namna gani, kama ambavyo amesema mwenzangu hapa Anuary, kuna wale ambao walikuwa wanafanya vizuri wale wachezaji, kwa nini wame drop? Kwa nini kwa mfano kulikuwa na utaratibu wa kuwapandisha watu wakina kama Kabwili, baadaye nao wamepotea. Unapozungumzia saizi makipa waliokuwa wamebaki, nani hayupo, lakini alikuwa ni mmoja wapo kati ya watoto ambao walikuwa na uwezo mkubwa wa kuja kuwa katika nafasi kubwa katika timu ya taifa.
Asante sana Amir Mhando. Nadhani huu mjadala ni mpana na utatuchukulia muda mrefu. Tuende kwenye national team. Uganda wametulesia kazi jana. Wametuachia taa za kijani za kwenda AFCON. Andrew Kingamkono, tutarajie nini leo? Leo itakuwaje pale Maseru pale?
Mechi ngumu. Yaani mechi ngumu kuliko watu wengi wanavyoifikiria. Kwa sababu Stars inaenda kwenye mechi hii hatujawahi kuwafunga Lesotho ndani ya dakika 90. Tumekutana nao mara tatu. Hatujawahi kuwafunga ndani ya dakika 90. Wao wametufunga mara moja. Katika COSAFA mwaka 2015 walitufunga 1-0. COSAFA ya juzi tuliocheza 2017 Tuliwatoa lakini kwa penalti. Wakaja Dar es Salaam wakapata tena bila bila. Kwa hiyo ukiangalia kwa rekodi hizo tayari inaonyesha hii ni mechi ni ngumu. Sio kwamba watu wanavyowaona kwamba Lesotho au Waswati watakuwa rahisi rahisi. Kwa hiyo ni mechi ni ngumu, na hata kocha wao yeye amesema kwamba wao ni kama maji wanapita kwenye daraja. Kwa hiyo hawajui wanapoenda kuangukia wapi. Kwa hiyo anaingia kwenye mchezo na akili hiyo. Kwa hiyo kocha anaingia kwenye mchezo akili hiyo kwamba anajua wachezaji wake anataka wa relax, waende wakacheze mpira. Sasa sisi tunakwenda na pressure kwa sababu kwa Uganda ameshashinda, ametuachia sisi pressure kwamba tukishindwa leo tuna safari yetu imeharibika. Na sisi mara nyingi wachezaji wetu ikishafika kwenye swala la pressure waga siwaamini. Ndio maana nataka nisubiri mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu nikiangalia kama mechi ile ya Msumbiji hapa tulivyopata kule matokeo kwao mwaka 2007, tukaja hapa kila mtu alikuwa anaamini kwamba hii mechi Msumbiji anakufa hapa, tukaja vurugu hapa mechi kijinga jinga tukatolewa, tukapoteza nafasi. Kwa hiyo bado ni mechi ni ngumu, lakini naamini wachezaji wana kama kocha na benchi lao wote la ufundi watakaa pale. Kuna siku moja Mogella sijui nani alikuwa hapa anasema kwamba siku ya mechi hawakulala, watu walikuwa wanaingia huyu anatoka huyu, isiwe hivyo leo. Waachwe wachezaji wa relax, waachwe wachezaji wasipewe maneno mengi sana kiasi ambacho wakashindwa kumsikiza kocha, wakasikiza maneno ya kaingia sijui katibu huyu, kaingia sijui nani, kaingia mganga huyu. Hao watu hawana nafasi leo. Kocha na wachezaji wake awatulize kisaikolojia, waende wakacheze mpira. Waende wakacheze mpira kama jana Waganda walicheza mpira wakapata matokeo, na sisi tunatakiwa leo tukacheze mpira. Tusianze kuwajaza pressure wachezaji wetu kwa sababu hawawezi kuzihimili. Tutafanya vitu vya ajabu ambavyo hamna mtu ambaye atakayeamini. Nini hilo?
Asante Andrew, umezungumza vizuri sana. Umemsikia Andrew ana maelezo yake yanatupa picha kwamba Lesotho si wepesi kuwafunga na haswa wakiwa kwao, na tulivyokuwa na Morgan hapa akasema tunaweza kuwafunga kwao.
No.
Na wewe unasemaje?
Ni kweli. Kwanza labda nianze kusema kwanza kitu ambacho mimi nashukuru sana. Kama kimefanyika basi mtanikumbusha, lakini nachoshukuru mimi hakuna kamati ya Taifa Stars iliyoundwa ya ushindi. Hilo la kwanza kusema kweli. Yaani tuanze hapo tukubaliane, hamna kamati ya ushindi. Kwa sababu historia inaonyesha inapoundwa kamati tu ya ushindi au kamati sio saidia Stars, tumekuwa tukipata matokeo mabovu.
Sawa sawa, haipo.
Ilitokea katika nyakati zote. Yaani ni kama alichosema Andrew, inaongeza shinikizo kwa wachezaji, inaongeza shinikizo kwa kila kitu. Kwa hiyo cha kwanza kushukuru ndo hicho. Lakini cha pili ambacho nakiona Andrew ameonyesha wasiwasi na ni kweli, ukiangalia Lesotho wako fiziki, walikuja hapa, ni timu ambayo iko fiziki wanavyocheza, na pia sisi tumekuwa tuna tatizo hilo la kucheza under pressure, inakuwa tabu, lakini uzuri tunaenda sasa hivi ugenini kwa wachezaji wetu watakuwa wanania. Ila leo game approach ama mpango mkakati wa kocha utakuwa ni una changamoto, kwa sababu anatakiwa alinde goli, lakini pia wakati ule pia afunge ili apate matokeo. Lakini nachokiona ni kwamba Lesotho ni kama vile wamekata tamaa. Niliangalia katika ile mechi iliyopita, hata uwanja wa Lesotho ulivyokuwa, washabiki walikuwa ni wachache. Kwa hiyo leo naamini kidogo wanaweza kujitokeza, kwa sababu mechi ya kufufukia ndio hii mechi ya kufufuka, na wanaweza wakatoka. Lakini kitu kingine ambacho pia kinanipa moyo ni kwamba unajua unapomkosa mchezaji pia star hayupo katika timu, mchezaji kiongozi, wachezaji lazima pia mjitume, muonyeshe kwamba na sisi pia tunaweza hata kama hayupo huyu. Inawezekana pia ikawa hiyo kisaikolojia. Kwa hiyo kitu hiko pia kinanipa matumaini kwamba anaweza kupata matokeo. Kocha pia Munike amemzungumzia hapa Gwiji Mogella. Huyu ni mchezaji ambaye amepita katika nyakati ngumu sana na katika mafanikio. Anajua uchungu wa kufungwa, anajua raha ya kushinda. Kwa hiyo ni kocha ambaye kusema kweli naamini anaweza akawapa vitu. Si kocha ambaye ni fresh from school, yani amesoma soma tu kozi kozi, anajua amecheza Olympic, amechukua medali, amechukua AFCON na nini amecheza katika timu kubwa. Hiko kitu pia ambacho pia kinanipa matumaini. Lakini kitu kingine ambacho nakiona ni kwamba unajua unapoenda kuoa unategemea baada ya kupewa mke ama hata kuolewa baada ya kupewa mume maisha yanabadilika. Mchezo wa leo saa 11 utabadilisha maisha ya sisi wote. Yaani raha ambayo tutaipata kesho ama hata leo usiku tu jioni itakuwa ni raha tofauti kabisa. Umesema hapa kweli sisi umri wetu sisi vijana wengine, mimi nimezaliwa nimesikia tu kwamba tulifuzu AFCON.
Aise.
Asilimia population ya Tanzania, nusu ya Watanzania ni vijana. Vijana wengi wanaona Binzubia anapendaga kutumia mneno wake msemo fulani hivi. Wachezaji wa zamani unajua huo msemo unaotumia. Wanaona watu mbona kama ni unaongelea Tenga, hamjui Tenga ni nani?
Masanamu.
Unamuongelea leo hawajui hawa. Wenyewe wanamjua Ngasa. Kwa anasema kidogo Lunyamila. Kwa unaposema hawa nguli lakini wametufikisha wapi? Mimi hilo swali naulizwaga. Wewe mwandishi wa habari za michezo. Hivi wewe Lunyamila unapomsifia ametupeleka wapi? Umeelewa? Kwa sasa hii watu wamekata tamaa. Sasa leo wachezaji wetu wana nafasi ya kubadilisha maisha ya soka La Tanzania. Hilo lazima ulijue. Baadaye tutakuwa watu wawili tofauti baadaye. Yaani baada ya hii mechi tukishinda utaniambia Bin Zuberi raha itakapolipuka.
Na kweli tutakuwa watu tofauti, maana yake baada ya matokeo najua utakwenda kustarehe wapi, na mimi nitakwenda kustarehe wapi. Mimi nitaenda msikitini kumshukuru Mungu na wewe najua utakapokwenda. Amiri. Nini kocha Amunike na anatakiwa afanye katika siku hii ya leo ili ndoto za ushindi zitimie?
Kama alivyosema, alivyogusia kidogo Anuary, ni kwamba tuwe na game plan ambayo ni ya kushambulia, lakini pia tuwe makini katika kujilinda, kwa maana kwamba yani vyovyote wavyo sisi tujue kwamba leo ndio fainali yetu. Sisi tunahitaji nani, wale Lesotho wanahitaji point 3, lakini sisi tunazihitaji zaidi kuliko wao, kwa sababu sisi tukichukua leo tutakuwa tumemalizia hapo. Na kuna pengo mfano la Kapombe kwenye timu, lakini naamini mwalimu ameshalifanyia kazi kwa sababu kikosi kiko kipana. Tu kama nani anaweza kucheza akaja akacheza kulia, tu kama Erasto anaweza kucheza, lakini hata la nahodha timu naamini itakaa vizuri. Hofu yangu tu ni kwamba Taifa Stars kwa uzoefu wetu tunao, yani ni timu ambayo tuna huwa wakati mwingine inakufurahisha ili ije kukuudhi mbele ya safari. Kwa sababu gani? Mechi yetu ya kwanza tumecheza na Lesotho hapa, tulikuwa na matumaini makubwa sana, watu wakajaa uwanjani. Matokeo tuliyopata pale hayakuwa mazuri, hawakutufurahisha pale uwanja wa Taifa, tulipata sare, tukakata tamaa na ile timu. Lakini walichoenda kufanya Uganda, hamasa ikarudi kwenye timu, watu wakaona sasa tumerudi. Tukarudi tukasema tukakusanya nguvu, tukaenda Cape Verde.
Cape Verde.
Kilichotokea kule unajua, tukakata tamaa. Tukaja hapa Dar es Salaam wakatufurahisha. Sasa wametoka kutufurahisha, naamini waendelee kutufurahisha, wasituudhi sasa kama ambavyo imekuwa imejitokeza.
Wasituudhi.
Ndio hicho
Mwenyezi Mungu aibariki timu yetu ishinde leo.
sana. Mimi na pengine sijui kama tumeongea hawa wachezaji baada ya ile mechi ya nani ya hapa wamefika mpaka Ikulu, wameonana na mkuu wa nchi, wamepata hamasa ya kila aina, yani wana kila aina ya hamasa.
Hizo
Sasa kilichobaki kazi ni kwao, kwa sababu hauwezi kufuzu kwa maneno maneno tu Bin Zuberi, kazi inabaki mwisho wa siku uwanjani, ni jukumu lao wao. Sasa sisi tushalimaliza.
Na ndo kitu ambacho Captain Morgan hapa amesema kwamba ni jukumu la wachezaji leo kujitoa, wakajitoe wakafanya kazi.
Labda nimalizie, Bin Zuberi, ukakuta wanasema nje bwana tutafia uwanjani, tutafia, alafu pale hata wakuzimia hakuna.
Naam, nashukuru sana. Andrew Kingamkono, umesikia maelezo ya Amir Mhando. Anasema Taifa Stars uwe natufurahisha ili katuudhi baadaye. Wewe unasemaje?
Ni kweli kwa rekodi yao Stars, wakati mwingine unapokuwa mna imani sana, basi ndio siku ambayo wenyewe mtaona kitu cha kuwafanya kila mtu atokee njia yake. Mara nyingi sana nakumbuka kuna safari moja tulikuwa na Taswa Mukebezi akasema, unajua hii mechi bwana, hii mechi tunatakiwa tushinde, lakini kuna watu wanataka kuwa sehemu ya mafanikio. Unaona, hawajawa na sisi siku zote, lakini wanataka kuwa sehemu ya mafanikio. Na hii sasa washatutia sana pressure kiasi ambacho hata wachezaji kila nikiwaangalia naona wana pressure kubwa sana, ahadi zimekuwa nyingi sana nje. Umeona kitu ambacho naona safari hii nani Karia amejaribu kukimbiza kwenye Stars safari hii. Ameikimbiza timu South Africa, wamekata mawasiliano hata ya media. Unajua hata coverage ya Stars kwenye mazoezi yao ilikuwa hamna kabisa, kama vile kama timu haipo. Kwa hiyo wajaribu kupunguza,
Si kwa sababu media hazikutaka kupeleka watu, hawakuzuilia.
sio media kutaka kupeleka, ni kwa sababu wana kitengo cha habari, wao wangepaswa kupush habari kwetu. Unajua wakati mwingine gharama, ukichukua gharama, afisa habari wao angeweza kuwa na sehemu ya package ya timu ambayo inakwenda ili kuhakikisha kwamba taarifa zinakuja, lakini nadhani ilikuwa ni mpango wao kwamba kupunguza tension ya timu kwamba wawe wamejificha ficha kidogo.
Hawana fedha, hata kambi yenyewe ilikuwa ni aibu. Mjumbe wa kamati vipi?
Sio area yangu.
Mmeshindwa kupeleka hata Ndimbo akatuletea taarifa za timu ya taifa.
Kwa hiyo
Ameshaenda nafikiri.
Ameshaenda, lakini kwenye kambi ya kwenda.
akwenda.
Hiyo sasa wenyewe TFF wanaweza wakazungumza hiyo.
Naam, tuendelee.
Kwa hiyo nadhani mpango huo unaweza kufanikiwa, lakini leo namuona Msuva, leo itakuwa siku yake. Namuona kabisa leo itakuwa siku ya Msuva. Ana goli 6 kwenye Champions League. Anacheza kule Morocco msimu huu tayari katika mechi 2 alizocheza amefunga goli 2. Naona ana vifaa viatu vya Samatta vikamtosha kabisa na atafanya kile ambacho Watanzania wengi wanakisubiri.
Nampa nafasi kubwa sana Msuva.
Nashukuru sana. Tumalizie na Abraham, kama wewe kwa upande wako leo pale watu wengi wa mawazo yao yanakuwa na kinzana kinzana kidogo.
Naam.
Amiri anasema Taifa Stars wanatufurahishaga ili watuuzi, na wewe unasemaje?
Mimi naamini leo atatufurahisha, na mimi atatufurahisha kwa sababu kocha kwanza mechi ya alikuwa anaangalia kikosi chake akiangalia, na naamini leo ataendelea kumwamini Msuva acheze katikati kama alivyosema Andrew kwamba Msuva ndio siku yake. Ni kweli kama akimwamini Msuva akae pale katikati, basi naamini mambo yatakuwa shwari kabisa.
Asante. Basi kwa haraka haraka tutendee haki muda uliobakia kwa kujadili swala la Mtibwa Sugar. Ndugu zangu, Mtibwa Sugar imefuzu kwa mara nyingine tena baada ya muda mrefu kushiriki michuano ya Afrika. Huu ni mwendelezo wa rekodi nzuri ya kisoka Morogoro kuanzia kwenye kutoa mabingwa. Unajua Mseto ni klabu ya kwanza nje ya vigogo Simba na Yanga kwanza. Nje ya klabu za Dar es Salaam kuchukua ubingwa, maana Cosmo alikuwa timu ya kwanza nje ya vigogo kuchukua ubingwa wa nchi, na Mseto akaja akachukua mwaka 70 na ngapi?
13.
73 au?
75 au ndo maana yake nini? 75. Umeona bwana. Na Reli Morogoro pia mshakuwa tishio na wakashiriki michuano ya Afrika. Lakini utaona timu zote za Morogoro zilizopata nafasi ya ubalozi zilicheza mechi zake pale Morogoro, na hata awali Morogoro Mtibwa ameshakuwa katika nafasi za ubalozi, wawekezea mashindano yao pale Morogoro. Mara hii Mtibwa wanakuja Dar es Salaam. Swali langu kwako Bwana Amiri Mhando, maamuzi haya yanawatendea haki kweli wana Morogoro?
Ukiangalia ni kwamba hayawatendei haki, lakini kwa mazingira yalivyo itakuwa anawatendea haki kwa sababu swala ni la kiufundi zaidi, kwa maana kwamba wanazungumzia kwanza uwanja haupo katika hali nzuri, ndio sababu kubwa iliyokuwa ina nani, yani iliyowasukuma. Inaweza kukaa tunawalaumu sasa kwamba mlijua mapema kwamba mnaenda kufanya michuano ya kimataifa, kwa nini msifanye jitihada za kuhakikisha kwamba uwanja huo unakuwa bora? Lakini kwa sababu wanawakilisha nchi, hawawakilishi watu wa Morogoro, bado mimi sioni tatizo.
Tatizo Andrew anasema haoni tatizo kwamba wakazi wa Morogoro kunyimwa haki ya kuishuhudia timu yao ikicheza mashindano makubwa kama haya. Tumeona kipindi cha nyuma pale ile Morogoro walicheza pale mashindano haya ya Afrika, umeona bwana. Halikadhalika na Mtibwa mwanzoni pia walicheza pale, Tumbaku walicheza pale. Sasa Mseto alicheza pale mashindano pia ya Afrika. Sasa inakuwaje sasa wana?
Mimi naona kama alivyosema Amiri, uamuzi wa Mtibwa ni adhabu kwa FA ya Morogoro kwa sababu watakosa mapato na una vile vile hata mashabiki wao nao watakuwa wamepata pigo, kwa sababu timu ingecheza pale ingekuwa rahisi watu wa Manungu kufika pale, watu wa Morogoro wakaona mpira umekuja pale nyumbani, kwa hiyo wengi wangetokeza kusupport timu yao. Sasa lakini FA ya Morogoro walijua Mtibwa imefuzu, haijatake ile action kweli kurekebisha uwanja wa Jamhuri. Una matatizo sana, mimi nishacheza uwanja wa Jamhuri, una sehemu una mchwa sana, sehemu nyingine unajaza mchwa kabisa, una vilima vilima. Sasa huwezi kuleta timu pale CAF wakija wakikagua wakiona vile vilima vilima vya mchwa.
Samahani, lakini ni uwanja ambao klabu bingwa ya Tanzania ya sasa Simba ilitoka Dar es Salaam ikapeleka mechi dhidi ya Nkana FC. Uwanja huo mnaosema nyinyi mbovu, una mchwa na nini, hizi sio hila.
Ulivyokuwa miaka miwili nyuma sio ulivyokuwa sasa. Hali yake ni mbaya sana sasa uwanja wa Jamhuri. Na ndio ukiangalia hata juzi nilikuwa naona sio anapitisha trekta sio ni wanamwagia mwagia maji ili kurudisha katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo naona Mtibwa ameamua wakati wao wanahangaika na matengenezo hayo na kuweka vitu sawa, waanze wachague uwanja wa Dar es Salaam ambapo wanako sio vibaya, japokuwa najua washabiki hawatu kwa wengi kama ambavyo wangecheza Morogoro, kwa sababu unajua Dar es Salaam watu wanakasumba. Watu wanakasumba timu zao mbili, Simba, Yanga, ndio wanaenda uwanjani sana kwa wingi. Hawafuati mpira, wanafuata timu zao hizo mbili. Kwa hiyo hata kuja kwao Dar es Salaam wao kimapato inaweza isiwafaidishe sana kwa sababu mashabiki hawatakuwa wengi.
Andrew, samahani nisikuchoshe. Yanga walikuwa wameweka kambi Morogoro hivi karibuni, na hata maandalizi yao na mechi ya Simba ilitokea Morogoro na cheza mechi ya kirafiki pale, tukaona Makambo kafunga goli, uwanja mzuri. Uwanja huo mbovu kiwango hicho lini sasa?
Uwanja nasemaje? Kwa sababu CAF kabla mechi lazima CAF wapite.
Sawa, wakati unajiumauma nimuulize ili Anuary. Hii ndio sababu watu wa Morogoro wanaona Mtibwa si timu yao, na ndio maana wanapigania wakati wote, kuna timu wanazipigania zipande. Mtibwa wakati wote kama si timu ya Morogoro.
Mtibwa ni timu ya Morogoro na hatuwezi kuficha bado uwanja ni Mahmud, uwanja ni mbovu wa Jamhuri. Yaani hilo halifichiki. Kwa hiyo ukisema Yanga walicheza pale sawa, lakini kumbuka kwamba hii tunazungumzia ni mechi ya kimataifa, ni mechi ya CAF. CAF wana vigezo vyao vya uwanja na wanataka hivi na hivi na hiki na hiki na hiki. Na uwanja na huu wa Jamhuri umekuwa Upo mechi ndogo ndogo zikichezwa, si mechi zile kubwa za ushindani za kimataifa kama hizi. Kwa hiyo wamekwenda Chamazi, lakini mimi Chamazi uwanja unanipaga hofu sana, uwanja wa Chamazi. Hofu yangu mimi sana ilianzia katika mechi ya Lesotho na Tanzania.
Wiki ijayo tutazungumza.
Sawa.
Amiri, tuje kwenye kwa hili gharama za kukarabati uwanja wa Morogoro, mapungufu yake, na gharama za kuleta timu Dar es Salaam, kuhamisha timu Dar es Salaam, ipi bora zaidi?
Kwa sababu ya muda inawezekana muda ambao ungefanyika sasa hivi wangeamua kufanya marekebisho ya uwanja sasa hivi ingechukua muda mrefu.
Asante sana Amir Mhando, na muda na wenyewe umetupa mkono. Sports AM ya leo tarehe 18 mwezi wa 11 inafikia tamati namna hii. Katika awamu ya kwanza nilikuwa na Zamoyoni Mogella Golden Boy, na awamu ya pili nilimiminika na wachambuzi wangu hapa Amir Mhando, Andrew Kingamkono na Anuary Mkama. Kufikia hapa hatuna la ziada sasa, tunawaaga kwa kuambia tu kama mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa vipindi vingine vya hapa Azam Sports tu, bila kusahau kwamba jioni ya leo kuna mtanange kati ya Lesotho na Tanzania ambao utaonyeshwa na ZBC2 inayopatikana kwenye kingamuzi hichi cha Azam TV. Kwa sasa ni kuage.